Wakijeruhiwa baada ya sehemu ya jengo la kifahari lenye ghorofa tano lililokuwa likijengwa katika eneo la Twiga Beach, kaunti ya Kilifi kuporomoka Jumatatu mchana. Tukio hilo limeibua maswali kuhusu usalama wa mradi huo huku wakazi wahifadhi wa mazingira na wahudumu wa fukwe wakidai kuwa jengo hilo linajengwa ndani ya ukanda uliohifadhiwa wa ufukwe kinyume na sheria. Mamlaka husika sasa zimeanza uchunguzi ili kubaini chanzo cha ajali hiyo na hali ya uhalali wa ujenzi.
Mjengo ambao umejengwa hapa umejengwa kinyume na sheria. Katika ujuzi wangu mimi na kazi ambayo nimeinukia nao, mimi ni engineer. Mjengo umejengwa na vyuma ambayo havistahili, R12, R13, R10. Huu mjengo unataka kuanzia chuma ndogo iwe ni D16. Hii chuma imejengwa ni chuma ambayo haistahili. Alafu kama mjengo unajengwa, huwezi kuweka pila ndogo ukazunguka na mabati. Pila zake ni ndogo, hazistahili kujenga, kuchukua ile weight. Alafu wamefanya kuzunguka na mabati. Alafu vyuma vyenyewe havikushikanishwa, vyuma vinatakiwa vipitane, hesabu ya kifundi. Hapa ndio mwisho, wanaweka chuma mwisho, wanamimina. Hiyo mjengo lazima tabomoka. Na saa hii kuongea hivi, huu mjengo ni usimamisho kabisa, haustahili kuendelea. Na next, baada ya kusimamishwa, nataka saa hii nikaonyeshe yale makosa yao, nyinyi mtaona, mupige picha. Na kuna mjengo hapo nyuma, kampuni hii moja, next uko na wageni na una kreki tayari.